Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha, karibu sana katika Aya na Hikaya. Leo ni siku nyingine tena tumekutana, langu jina ni Ibrahim Musa, yule aliyekutana niite mzee wa khidma. Karibuni sana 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 katika Aya na Hikaya, kama ilivyo ada na desturi. Mimi binafsi na aya na hikaya nyingi sana, nikisema nizitaje hapa, na kadri ninavyozidi kuzungumza na mashekhe, basi huwa napata mazingatio mengi mengi kweli kweli. Lengo na dhumuni la kipindi hiki si wewe tu kuweza kujua mgeni wetu ni aya gani imeweza kumwathiri katika maisha yake, lakini pia aya hiyo kwako wewe itakuwa imekuachia athari gani. Pengine wewe unatizama, pengine kuna aya yako ambayo ndio imekuathiri zaidi, lakini mgeni ambaye tunakuwa naye na yeye pia anakuwa na aya yake ambayo imeweza kumwathiri. Leo kwa bahati nzuri tena tuko na Sheikh kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi hiki tuko na Sheikh Muhammad Taha. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh wangu?
Salama khair.
Kwema?
Nashukuru Allah.
Majukumu kheri?
Tumshukuru Allah. Khairi.
Mtazamaji wa Africa TV2, kwa hakika bado angali tuko katika viunga vya shule ya Ibn Jazar ambapo tumekutana na mashekhe hawa na tumeona tuitumie fursa ya uwepo wa mashekhe hawa katika viunga hivi katika kunufaika na vipindi mbalimbali. Sheikh Muhammad, vipi hali?
Salama, namshukuru Allah.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mashaallah. Hapa Ibn Jazar wewe ni mwalimu, shekhe ama upo kitengo gani mwalimu?
Mimi ni mwalimu katika upande wa sekondari.
Sekondari.
Na
Mashaallah. Na sekondari unafundisha masomo gani?
sekondari mimi nafundisha elimu ya dini ya Kiislamu.
Elimu ya dini ya Kiislamu.
Na
Mashaallah, manake hapo kila siku lazima aya zifundishwe, lazima hadithi huku, lazima ushereheshe.
hadithi. Na ndio.
Mashaallah, hongera sana Mwalimu Muhammad.
Asante sana.
Mtazamaji wa Africa TV2, katika Aya na Hikaya, kama ambavyo tumeweza kuanza hivyo, tutakuwa naye Sheikh Muhammad Taha kwa siku ya leo na kwa madakika haya. Nikukaribisha uweze kumsalimia mtazamaji na kisha tuweze kuanza safari ya Aya na Hikaya. Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Taha Omar. Ni mwajiriwa katika shule za Ibn Jazari katika kitengo cha ualimu, na mimi ni mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu form 1 mpaka form 4.
Mashaallah. Mashaallah. Mtazamaji wa Africa TV2, Mwalimu Muhammad, Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Qur'ani iwe ni dira katika maisha yetu.
Naam. Naam.
Tuisome, tuizingatie, tuifanyie kazi, tuwaibike, tuadabike. Yani maisha yetu na Qur'ani iwe ni kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuambiwa, aliweza kusifiwa na Bibi Aisha ambao ndo uhalisia, alipoulizwa kuhusu tabia za Mtume, Bibi Aisha akasema tabia zake ilikuwa ni Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Kama Qur'an.
Ndani ya Qur'ani tukufu Mwalimu Muhammad, kuna aya nyingi sana na kuna sura nyingi sana na waumini kila siku tunazisoma.
Naam.
Unahisi ni kwa nini jamii hivi sasa haya mambo hayapatikani kwao? Kabla tujaja kwenye ile aya yetu, aya na hikaya, hatuwaidhiki, hatuadabiki, hatufundishiki, hatuelimiki. Inafikia hali hatua mbaya zaidi, hata kuisoma kwetu Qur'ani siku hizi imekuwa ni kwa bahati nasibu. Mtu anaweza ikapita mwezi, wengine miezi, wengine ndo kama mwenzangu na sisi nasubiria Ramadhani mpaka Ramadhani ndo tuweze kuisoma Qur'ani.
Mpaka Ramadhani.
Kwa nini mwalimu, tumekwama wapi?
Naam.
Jamii ya Kiislamu inakwama wapi?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nadhani jamii yetu ya sasa hivi asilimia kubwa hatuaridhiki na Qur'ani au hatuifanyii kazi kutokana kwamba hatujui lengo la Qur'ani ni nini. Kwa nini Qur'ani imeteremshwa? Kwa nini Qur'ani ni muongozo wa maisha ya mwanadamu? Haya watu wameyasahau, lakini kuna vitu ambavyo vinatusababishia kuto kujua lengo la Qur'ani. Mojawapo ni masala ya utandawazi sasa hivi yaliyoenea katika ulimwengu wetu hii tunaoishi. Watu wengi sasa hivi baada ya kuingia hivi vitu vya utandawazi kama vile simu, ma TV hayo na malaptop hayo yaliyoingia, yani vitu vyote vile vya Android au vya teknolojia ya hali ya juu vimewashughulisha watu sana kuingia katika vitu hivyo, wakaacha lile lengo la kitabu ambacho tumeteremshiwa, ambacho ndio mwongozo wetu wa maisha yetu ya hapa duniani ya kila siku, lakini vile vile ni faida yetu kwa kesho akhera. Maandalizi ya akhera yote yanaanza hapa hapa duniani kwa kupitia hiyo Qur'ani. Kwa hiyo kama watu hawajui lengo la Qur'ani, hawaijui Qur'ani, hawatoweza kweli kuifanyia kazi wala kuisoma wala kuitilia umuhimu kutokana na umuhimu wake aliokuwa nayo Qur'ani.
Kazi. Shukran sana. Ni kwa mtazamo wako na namna unavyoona, kwa sababu wewe ni mwalimu na unaiona jamii, unadhani kuto kuijua Qur'ani kunapelekea haya yote?
Na ndio sababu Qur'ani ndani yake kuna miongozo mbalimbali. Huda linnas, pale Mwenyezi Mungu aliposema huda linnas wa bayinati minal huda wal furqan, kwamba Qur'ani imeletwa hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu na kuna ubainifu ambao unabainisha haki na batili, ili watu waweze kufuata hiyo haki na kuacha hiyo batili, waweze kuongokewa katika maisha yao yaliyokuwa sahihi ambayo wanaridhia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa jamii ya Kiislamu haifahamu Qur'ani, haifahamu yale yaliyomo ndani ya Qur'ani, au kama wakisikiliza lakini hawafuati, wanasikia lakini hawafuati, sawa sawa na wale walioambiwa kwamba wana macho wanaona lakini hawaoni, wana masikio wanasikia lakini hawasikii, lakini vile vile wana mioyo lakini hawafahamu. Hawana tofauti na wanyama, hawana tofauti kabisa na wanyama, kwa maana kwamba Qur'ani tumeletewa ili inaposomwa tuisikilize na tuizingatie na tufahamu yale ambayo yamo ndani ya Qur'ani na tuweze kuyafanyia kazi, ndio tutakapoongoka na kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Na haya ndio anaoridhia Allah na mtume wake.
Shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Muhammad Taha katika kipindi hiki kwa siku ya leo. Bado hatujajua ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya, lakini tunakuelekea ndo wasaa zaidi ya kuweza kujua hilo na mengineyo. Sheikh Ahmad, Sheikh Muhammad Taha, walillahi alhamdu, wewe umekuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani mara kwa mara na bado unaifundisha, kwa sababu huwezi kufundisha masomo ya elimu ya dini katika shule au katika kituo chochote, lazima marejeo yako makubwa itakuwa ni Qur'ani tukufu.
Naam. Naam. Qur'ani.
Mara nyingi ukiwa unaisoma Qur'ani na ukiwa unawafundisha wanafunzi mapokeo, tumepata kuona visa mbalimbali vya masahaba namna ambavyo walikuwa wakiipokea Qur'ani.
Naam.
Jamii ya hivi sasa kwenye mapokeo, kuanzia kwenye ngazi za wanafunzi, ukiwa kama mwalimu kwa uzoefu wako na unavyoona mapokeo yao wanaposikia Qur'ani ipoje, kwa sababu masahaba upokeo wao ulikuwa ni tofauti na kila hatuwezi kuufikia, lakini sisi, wewe ukiwa unafundisha, ukiwa unatoa wadhi kwa wanafunzi na jamii, mapokeo ya watu wanapoisikia Qur'ani, Allah anasema hivi, yanakuwaje?
Sawa. Watu wanapokea kwa uzuri, lakini ingawa wanatofautiana katika mapokeo yao, kwa sababu wanafunzi wametoka katika sehemu mbalimbali. Kuna wengine sehemu walizotoka wamelelewa katika mashule ya Qur'ani na wengine hawakulelewa katika mashule hayo ya Qur'ani. Lakini vile vile katika jamii zao wanazoishi kuna ambao wamepita madrasa wakasoma wakaisikia Qur'ani na wengine hawakupita. Yaani wengine wanaishi katika maisha yao wanayajua wenyewe kulingana na wazazi wao vile walivyowalea na wakawaendeleza katika masomo. Baadhi ya wazazi wanahitaji kwamba watoto wao wakienda mashuleni basi wapate zile elimu za mazingira, sio elimu za muongozo. Na wengine kweli wanahitaji kwamba mtu apate elimu ya muongozo na elimu ya mazingira. Sasa ukienda kwenye elimu ya muongozo ndio hii Qur'ani, Sunna, akhlaq, tarbia, zote hizo ndio zinampelekea mtu katika elimu kupata ile miongozo iliyokuwa sahihi.
Pamoja na kuwa elimu ya mazingira tumetakiwa tusiiache ili tuwe nayo, kwa sababu ndio tunaishi nayo na ndio katika maisha tunaishi katika jamii inahitaji madaktari, wahandisi, walimu na wengineo. Kwa hiyo lazima tuwe nayo. Kwa hiyo wapo ambao wanapokea vizuri na wapo ambao wanakopi kidogo kidogo kwa kuwepo katika mazingira yetu, kama hasa haya ya shule yetu ya Ibn Jazari au mfano wa shule kama Ibn Jazari.
Shukrani sana. Kwa upande wako, umefundisha, umeisoma sana Qur'ani, ni aya gani moja kwa moja ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yako, na kwa nini iache hikaya na nyuma yake kuna nini, na ni kwa nini iwe aya hiyo?
Naam. Ndio. Naam.
Kwa sababu aya zipo nyingi sana mpaka umeamua aya hiyo ndo ambayo imeacha hikaya na athari, na mpaka leo kila ukikutana nayo au kila ukifikwa na changamoto yoyote au masumbuko au furaha au huzuni, aya hiyo ndo inakuwa tulizo lako, kama ambavyo tumetakiwa kuwa Qur'ani ni mwongozo kwetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni aya gani na ipo katika sura gani?
Mimi nakumbuka aya iliyopo katika Suratu Al-Hashri aya 9 kama sikosei, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha aya hii kwa sababu ya kuwazungumzia maansar jinsi gani walivyowapokea muhajirin. Kipindi kile muhajirin wanahama kutoka Maka kwenda Madina, basi maansari ndugu zao kule Madina waliweza kuwapokea vizuri, wakawaandalia mazingira mazuri kama wageni, kama ndugu zao Waislamu, lakini waliweza kuwatanguliza muhajirina mbele zaidi katika kila jambo kuliko nafsi zao, japokuwa wao wenyewe vile vile wanahitaji yale ambao wanawatangulizia ndugu zao. Hii aya ambayo ilishuka kipindi hicho, Mtume akazungumziwa, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Aya hii ya 9 ilikuja ikatoa muongozo na mwanga na maelekeo na maelekezo ya wale Ansari pamoja na Muhajirina, jinsi gani waliishi wakati Muhajirina wanakwenda kule.
Shukrani sana Mwalimu Muhammad. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea aya hii kwa hakika kila ukiisoma inakupoza, inakupandisha, yani haikupi ule ubaridi wa moja kwa moja kutokana na vile ambavyo inasoma.
Naam. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Utakuja kujua maana yake, ukitupatia maana yake ndio tutajua zaidi kwa nini umeamua kuichagua na ina ujumbe gani. Mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kujua hilo na mengineyo insha Allah. Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko mafupi kabisa. Tuko na Sheikh Muhammad Taha katika kipindi cha Aya na Hikaya kwa siku ya leo. Baada ya kuyafahamu mengi kadha wa kadha, tupo katika kipengele sasa ambapo mwisho kabla ya mapumziko alikuwa ametuambia aya ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yake, nayo alituambia ipo katika Suratul Hashr, ni aya ya 9. Karibu sana mwalimu, uweze kutupatia maana ya hiyo aya na ni sehemu gani zaidi ambayo unailenga imeweza kuacha athari.
Naam. Naam. Sasa asante sana ndugu mtangazaji, kwamba katika aya hii mimi imeniachia athari katika maisha yangu ya kila siku. Ni pindi pale ambapo nimesafiri kwenda masomoni, ambapo ilikuwa ni Malaysia, nafanya digrii yangu ya pili. Niliweza kukopa hela kwa ajili ya kulipia school fees, kulipia ada ya chuo, na kweli nikapata zaidi ya dola 2000 katika mkopo huo. Lakini nilikuwa na kijana mimi namsimamia yatima katika family. Yeye alihitajika kwenda chuo, nafasi za chuo zimeshatoka, Lakini hana ile pesa ya mwanzo ya kwenda kuanzia chuo. Kuna hela ambayo mtu anaenda nayo chuoni, kuna maandalizi yale ya mwanzo.
Mm.
Ilikuwa takriban 400,000 au 500,000. Takriban ya dola 200.
Mm.
Kwa hiyo mimi katika hela yangu ile ambayo nimekopa kwa ajili ya kulipa school fees ilikuwa bado ninayo.
Mm.
Basi mimi niliweza kumtangulizia yeye aweze kwenda chuo kuliko ile haja ambayo nahitaji mimi.
Yeah.
Nikatoa dola 200 mimi ili aweze kwenda kuanza maandalizi yake ya chuo. Na aslan nilimkopa mtu ambaye yuko huko chuo, nikamwambia naomba muandalie huyo binti kwa gharama hizo takriban dola 200, alafu mimi nitampa mtu akija huko atakupatia.
Mm.
Kwa hiyo ila hili nilitoa katika ile hela ambayo mimi nimekopa.
Wewe umesema ulikuwa tayari unasoma kipindi hiki.
Tayari nasoma, niko chuo tayari.
Ulikuwa na familia?
Sikuwa na familia bado.
Ulikuwa na familia. Na huyu yatima uliyemsaidia ilikuwa mazingira gani labda?
Huyu ilikuwa ni ndani ya familia.
Na wa ndani ya familia.
Ndani ya familia.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia mwanzo form 1 anasoma mimi namsimamia, lakini wakati anaenda 5 6 mimi nikapata nafasi ya kwenda chuo.
Mm. Na kwenda chuo. Wewe ulikuwa tayari ushaenda chuo kusoma Malaysia ama ulikuwa bado?
Ya. Kwa tayari nishaenda.
Mm.
Nishaenda ndio ikatokea hii hali.
Na yani hii haya mazingira yalitokea wakati wewe upo chuo, yeye upo Tanzania, au wote mpo kule?
Ya. Mimi niko Malaysia, yeye yuko Tanzania.
Yeye upo Tanzania.
Kwa mawasiliano sasa hivi yako rahisi, utandawazi huu.
Naam.
Basi nilichofanya mimi nikatoa ile dola 200. Lakini chuoni mimi kuna hela zaidi ya dola 2000 nadaiwa. Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu ya kutoa ile, mimi ni Triple IT walinilipia dola 1000 bila kujua chuoni.
Watu gani?
Triple IT. Triple IT hao wako Uingereza hawa.
Mm.
International Islamic sijui ni Islamic Thought kitu kama hicho. Wapo Malaysia, wako Uingereza. Wale walinilipia kwa sababu nilishatanguliza maombi kabla ya hapo. Wakanilipia dola 1000 bila kujua. Lakini ukiangalia mimi nimefanya ithari ya kumtanguliza mtu ambaye ana shida na haja zaidi, wakati mimi mwenyewe pia ninazo hizo haja. Kwa hiyo kutanguliza lile, Mwenyezi Mungu akanipa badali zaidi. Kwa hiyo hapa mahali shahidi tunazungumzia hapa hapa, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kuwatangulizia watu wengine jambo la kulitekeleza katika shida zao kuliko wewe mwenyewe binafsi ambaye pia unahitaji, lakini ukaona ngoja nimtangulize kwanza huyu yatima katika hili, huenda ikawa kheri, Mwenyezi Mungu akanipa kwa badali. Kweli Mwenyezi Mungu alinipa kheri kama hiyo.
Mwalimu Muhammad, kuna baadhi ya vitu sisi vinatokea ikiwa bado hatujajua kwamba kuna kitu kimetuelekeza kufanya hivi, na baadaye tunapokuja kujua unajikuta yaani unatabasamu fulani kwamba kumbe hiki nilikifanya ndo ilikuwa hivi.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Naam.
Wakati unafanya hayo yote tayari aya hii ulikuwa unaijua kwamba yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, na alikadhalika ulikuwa unajua kwamba unayemsaidia ni mtu mwenye uhitaji alafu pia ni yatima, ama ulikuwa hata aya hii huielewi kama kuna kitu kinasema
Naam. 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 Wayuthiruna ala anfusihim.
ala anfusihim.
Naifahamu kwa sababu nimetoka katika mazingira ya chuo, nikaja hapa nikafundisha, nikawa nafundisha masomo hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeenda kupata nafasi nyingine kwenda kuendelea na masomo yangu ya juu, bado aya hii naifahamu kwa sababu tunajua sababu nuzuli ni nini. Tunajua hijra ya maswahaba walipohama kutoka Maka kwenda Madina, nini ambacho walifanyiwa.
Mm. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ikawa ipo katika akili yangu. Kwa hiyo ukifanya ithari au ukimtangulizia mtu kumtekelezea haja yake kuliko wewe mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu anakupa badali, lakini vile vile itakuwa umesaidia kwa kiasi kikubwa na kuitafsiri aya kivitendo katika maisha yetu ya kila siku.
Mm. Mm. Sasa hakika ni mkasa ambao kwa namna moja ama nyingine wa maisha hivi sasa yamejawa na ubinafsi sana, na ni ngumu sana mtu kuchukua ujasiri huo kwa sababu mazingira ya hapa yalikuwa wote mnafanana, japokuwa mmoja yeye yupo katika, wewe unamsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini mazingira yenu wote yalikuwa yanafanana.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Yeye ni mwanafunzi na wewe ni mwanafunzi, ila wewe umekuwa ukimsapoti yule mwanafunzi katika masomo yake wakati wewe upo chuo kama mwanafamilia, na alikadhalika ni yatima na ni mhitaji.
Naam. Naam.
Wewe ada inahitajika chuo, tena nje ya Tanzania, Malaysia, ambako tofauti na Tanzania huko Kiswahili kinaweza kikaeleweka, lecture akaelewa, mkuu wa chuo akaelewa, ama kavuta muda, Lakini nje kule mambo yao waga kidogo taratibu zimenyoka.
Ndio. Naam.
Ukifika muda wa kulipa ulipe, ukipita umepita.
Sawa sawa.
Chuo unadaiwa hela, hapo hapo unapokea ujumbe kwamba mwanafunzi ambaye unamjua na ni yatima anahitajia kiasi kama cha
Ndio. 4 au 4.5.
450,000 hivi. Kwa nini moja kwa moja uliamua kuitoa hii pesa? Yaani hukutaka kufikiria zaidi au kusema basi ngoja nimalize kwanza haja yangu mimi alafu baadaye nianze kufanya mchakato hata nimkopie na yeye, kwa sababu ile sio si ulikopa.
Ndio, ndio. Mimi nilikopa ndio.
Ungemaliza kwanza shida yako wewe, alafu baadaye ungesema ngoja sasa na mimi nimkopie huyu niweze kumlipia.
Ndio, ndio. Nilifahamu kabisa kwamba aya hii imekuja kutufundisha mambo mengi. Mojawapo ni hilo, kutanguliza haja ya mwenzako ukiona kwamba iko kubwa zaidi kuliko wewe. Lakini vile vile kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametufundisha pia tutawakali. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Tosha yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilikuwa na yakini tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atanifanyia badali katika hili. Lakini nitakuwa tayari nimeshaondoa tatizo la yule binti ambaye anataka kwenda kusoma, sababu ndio mwanzo ana hamu kwamba anataka kwenda kusoma chuo, ndio mara ya kwanza anataka kuingia chuo. Kwa hiyo akikosa huu mwanzo anaweza akaathirika kisaikolojia kwa kwamba amekosa mtu ambaye wa kumsupport kwenda chuo. Na ukiangalia kuanzia form 1 kwamba mimi alikuwa ndo namsupport. Kwa hiyo tegemeo lake anajua mimi kwamba mjomba atanisaidia. Yupo mtu atanisaidia tu, yupo hata kama yuko chuo. Dhana za watu wengine wanadhania kwamba mtu akienda nje tu basi yeye akisoma kunakuwa na malipo fulani anayapata.
Malipo.
Umeona?
Ni tofauti na baadhi ya maeneo.
Tofauti na uhalisia ulivyo, kwamba wewe unafanya juhudi nyingine uweze kupata kipato ili usome, lakini huku watu wengine wanakuwa na dhana nyingine.
Sawa sawa. Kwa nini mpaka leo tukio hili bado unalikumbuka na limeweza kuacha athari mpaka leo tunavyozungumza, baada ya kukuomba tufanye kipindi na wewe katika Aya na Hekaya, aya ambayo imeweza kuacha athari, ukaamua kuchagua aya ya 9 katika Surat Al-Hashr, hasa hasa kile kipande kinachosema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Ndio. Wayuthiruna ala anfusihim. Naam.
Kwa nini hukuamua kuambatanisha na tukio la yote, ukaamua kuambatanisha na tukio hili? Kwa nini mpaka leo unalikumbuka na limeweza kuacha athari?
Nalikumbuka mpaka hii leo kwa kuacha athari, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowahusia wale maswahaba au kumuhusia mtume wake katika aya mbalimbali, basi kuna majambo ambayo watu wanayapata watakiwa wayaendeleze. Kwa hiyo na hili linaacha athari, na kuanzia siku hiyo bado mimi ninaliendeleza na bado imekuwa ni sehemu katika maisha yangu kuwasaidia mayatima au kutafuta njia yoyote kwa namna moja au nyingine. Sina uwezo, sina mali, lakini kuongea, kuwakonvinsi watu, kusema, kuwaombea jambo kadhaa ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu ninajua ni upi umuhimu wa kuwalea mayatima au kuwasimamia mayatima. Kwa hiyo linaacha athari zaidi na nimelitilia umuhimu zaidi kuona kwamba lina manufaa hapa duniani na kesho akhera. Maana mayatima ni watu wanyonge zaidi katika jamii zetu.
Shukrani sana. Tukiwa tunaelekea kuhitimisha,
Naam.
pengine kuna mtu aya isiwe imemgonga zaidi, kwa sababu watu wamezoea zile aya ambazo zina yani mpaka nafsi kama tike we, yani ikiwa inaisoma mwenyewe unaweza hata ukaona sinzie hivi.
Naam.
Hapa ni wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Ala anfusihim. Hasasa.
Jamii ya hivi sasa mtu kumtanguliza mtu mwingine katika shida zake na akaacha shida yake kwanza ni ngumu sana.
Sana.
Nini ujumbe wako kwa watazamaji?
Ujumbe wangu kwa watazamaji kwamba tuisome Qur'ani kwa mazingatio. Kama aya hii utaisoma kwa mazingatio, utazingatia ile sababu nuzuli yake iliyoshuka aya hii, na ukiangalia hali ya muhajirina kipindi kile ilikuwa ni ngumu kwa sababu kweli. Mtu anaacha mji wake, nyumba yake, mali zake kwa ajili ya kumfuata Allah na mtume wake. Kwa hiyo na wewe kusamehe chako na zaidi ya chako, au kumfanyia konvisi mtu, kumshauri na kumshajiisha, kumsaidia mtu mwingine ni jambo bora na lina faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako haya ya dunia yaliyokuwa mafupi, lakini maisha ambayo ni bora zaidi ambayo ni ya akhera, hayo nayo yatakuwa na faida kubwa zaidi. Kama ukiangalia ishu za mayatima au umuhimu wa mayatima umezungumzwa sana katika Qur'ani na hadithi, hasa yatima wa karibu, wa ndugu. Hii imezungumzwa yatima dha makraba, imezungumzwa sana hii.
Kwa hiyo kama jamii itaisoma Qur'ani na kuifuatilia na kuifanyia kazi, basi matunda mengi na faida nyingi inaweza ikayaona matunda hayo na faida hizo wakiwa wako hai hapa hapa live, wanaweza wakayaona. Kwa sababu kama mimi ukiangalia ile jamaa wamenilipia wale siwajui wala mimi hawanijui.
Wajui. Na hata tunaweza tukasema ni kama vile kuna mzigo pia ulipungua, kwa sababu baada ya kukopa dola 2000 maana yake kiasi kama cha dola 1000 ulikirudisha, kwa sababu huku ushalipiwa ukaongezea tu hapo mambo yakaenda.
Ulipungua sana. Ilipungua sana. Sana.
Mimi nikushukuru sana Sheikh Muhammad, kwa hakika katika Aya na Hikaya kila siku nazidi kupata mazingatio kutokana na visa ambavyo na mikasa na hikaya ambazo mashekhe mmekutana nazo, ambazo ni uhalisia ambao tunatakiwa kuishi nao.
Leo nashukuru. Ndio. Sasa. Ndio.
Kifupi mtazamaji anachotakiwa kuondoka nacho ni wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Walau kana bihim khasasa.
Nikushukuru sana na nikutakia kila la kheri na uwe na moyo huo huo inshallah.
Naam, shukran. Amin. Amin inshallah. Sote Allah atufanyie wepesi.
Amin. Mtazamaji wa Africa TV2, kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Kipindi ni Aya na Hikaya. Yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Baki na hiyo, ifanyie kazi, tanguliza shida ya ndugu yako ama Muislamu mwenzako popote alipo kuliko ya kwako, kisha mwachie Mwenyezi Mungu na yeye ndo ambaye atatawala katika shida zako. Tukutane wakati ujao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.